Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darasa zetu za kujifunza lugha ya Kiarabu na leo tutajifunza herufi za Kiarabu. Kabla hatujaendelea na darasa zetu, tafadhali usiwache kusubscribe, kulike na kukomenti ili kuendelea kufuatilia darasa hii. Tukiendelea na darasa letu la kwanza, ni vyema tukajua kwamba lugha ya Kiarabu inaandika au inaanza maandishi yake kwa upande wa kulia, sio kama lugha ya Kizungu inavyoanza maandishi yake kwa upande wa kushoto. Na leo tutasoma herufi ya kwanza ambayo ni alif. Alif ambayo ndio herufi ya kwanza katika lugha ya Kiarabu, ikifuatiwa na B, ikifuatiwa na T, ikifuatiwa na C, ikifuatiwa na Jim, ikifuatiwa na H, ikifuatiwa na Khe. Rudia baada yangu. Alif, alif, B, B, T, T, C, C, Jim, Jim, H, H, Khe, Khe. Vizuri, unaweza ukarudia herufi hizi mara kadhaa ili kuweza kujilainisha ulimi wako katika kutamka herufi hizi. Alif, B, T, C, Jim, H, Khe. Rudia. Alif, B, T, C, Jim, H, Khe. Vizuri. Herufi zinaendelea na dal, ikifuatiwa na dhal, ikifuatiwa na re, ikifuatiwa na ze, ikifuatiwa na sin, ikifuatiwa na shin, ikifuatiwa na sad. Rudia tena baada yangu. Dal, dal, dhal, dhal, re, re, ze, ze, sin, sin, shin, shin, swad, swad. Vizuri. Endelea kurudia herufi hizi mara kadhaa ili kuweza kulainisha ulimi wako kusoma herufi hizi. Dal, dhal, re, ze, sin, shin, swad. Rudia. Dal, dhal, re, ze, sin, shin, swad. Vizuri. Herufi inayofuatia baada ya swad ni dhad, inafuatia f, inafuatia v, inafuatia ain, inafuatia ghain, inafuatia f, inafuatia qaf, inafuatia kaf. Rudia tena baada yangu. Bod, bod, boy, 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 ain, ain, ghain, ghain, f, f, qaf, qaf, kaf, kaf. Vizuri.
Endelea tena kusoma herufi hizi ili kuwezesha ulimi wako kupata mazoea ya herufi hizi. Bod, P, V, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf. Rudia tena. Bod, P, V, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf. Herufi inayofuatia ni lam, inafuatia mim, inafuatia nun, inafuatia he, inafuatia wau, inafuatiwa na ye. Rudia herufi hizi tena baada yangu. Lam, lam, mim, mim, nun, nun, he, he, wau, wau, ye, ye. Vizuri sana. Endelea kusoma herufi hizi na kuzirudia ili kuweza kuwezesha ulimi wako kutamka herufi hizi. Lam, mim, nun, he, wau, ye. Rudia tena. Lam, mim, nun, he, wau, ye. Vizuri sana. Mpaka hapo tumemaliza herufi zote za lugha ya Kiarabu. Tuanze kuzisoma moja mpaka herufi ya mwisho. Alif, B, T, Th, Jim, H, Kh, Dal, Dhal, Re, Z, Sin, Shin, Sad, Dad, T, V, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, He, Waw, Ye. Hizi ndio herufi zote katika lugha ya Kiarabu na zinaitwa herufi za hijaia. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa darasa letu kwa siku ya leo. Tukutaneni tena katika darasa linalofuata. Kwaherini na muwe na siku njema.